Bigi, mambo vipi?
Safi sana mzee.
Mambo yanasemaje?
Yaani poa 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 sana.
Bwana, hatimaye ile siku imefika, siku ya fainali, siku ya kukutana na mpinzani wako.
Yeah. Yeah.
Bwana, shughuli unaiona inaenda poa?
Kwa upande wetu si ni shega tu. Yaani si kwa upande wetu ni shwari, kila kitu kipo sawa. Wana Simba tuko tayari kabisa kwenda kuchukua ngao yetu ya jamii. Yaani kila kitu kiko sawa, kila kitu kipo kwenye mstari. Yaani ni swala la muda, tunachukua ngao, tunachukua ngao, tunarudi zetu Dar es Salaam wana Msimbazi. Yaani ni mwaka wetu wa makombe tu, hatuongei sana.
Bwana, mnawaweza lakini wale.
Rekodi inaongea. Ukiona mseleleko hapa unajua jibu gani lilitokea before kabla ya game ya leo. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya mwendelezo, tuondoa wasiwasi. Yeah.
Bigi, umekuja hapo hujavaa jezi ile mpya ile ya msimu huu, ile Sunderland the only one.
Yeah.
Umepiga zako t-shirt ambayo mbele yupo mkandaji.
Yeah, Kibu Denga, Kibu Dennis, Kibu Dinho, mtu na nusu, mtu mbadi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni mtu mwenye mavumba yake dhidi ya mtani. Na nadhani swala muda leo miseleleko tutaiona. Mishuti ya Kilomba itapigwa sana hapa Mkwakwani leo. Kwa hiyo naamini kwamba siongei sana kama ninavyopenda kusema, hatuuzi kodi maana tumekuja kuchukua zetu ndoo mzee, tumekuja kuchukua ngao afu tunapita nayo hivi. Kwa hiyo ni swala la muda, mimi nasema tuonane uwanjani dakika 90 sasa twende matuta tunamaliza.
Vipi ile timu ya wapinzani wako kidogo imekutia hofu?
Haina hofu, sina hofu nao hata kidogo. Yaani wale wameakanyaga na waniwezi kwa lolote. Tunawapiga kama dakika 90, mimi nakwambia dakika 90 game tunaimaliza.
Wananchi.
Oh, tuko vizuri vibaya mno.
Sawa sawa.
Tunachukua ngao, huu ni mwaka wetu ujue. Tunaanza na ngao, afu kile kinachokuja mbele sisi tunachukua.
Yaani mambo mengine.
Wao wanasema wamesajili sajili kikosi.
Watajua wao sasa, hiyo watajua wao. Hiyo watajua wao, afu kawaulize baada ya game wa maneno yao.
Wao nyinyi mnawaambiaje?
Kazi wanayo.
Moto wanauona?
Kazi wanayo, yani sisi tuongei sana tutauza kodi. Kazi wanayo, tunawafunga na ngao tunachukua.
Hebu tupe kwanza hiyo kodi ambayo hutaki kuiuza.
Kodi ya use unacheza nini? Kuna waganga hadi saizi hawana matokeo, wanatangatanga. Wanaangalia mpaka clip, sisi tunasemaje? Tunaambia tunawafunga na ngao tunachukua. Yaani mwaka huu hatucheki na nyani, tuna roho mbaya. Tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa, tuna balaa wewe. Oh, tuna hatari. Sio poa mzee.
Na kodi mmegoma.
Hatutoi.
Na kodi mmegoma.
Yaani hatutoi na hatuambii tunawafunga ngapi, lakini tunawakanda leo. Na kombe tunachukua leo. Yaani hatuambii kitu. Tumejipanga, tuko vizuri, kila kitu kiko sawa. Ni swala la muda tu mnyama kuchukua ngao au
Juzi mimi nikajiuliza. Nimemwona yule Ngushi yule nikajiuliza huyu kwani Ngushi anaweza kuwafunga Simba au mwanangu kuonaje?
yani mwanangu wa watu mimi, yani jinsi nilivyohamisi hata kuwazungumzia sitaki. Yaani ni jinsi nilivyohamisi.
Yule Ngushi kwani ulimuona kwanza?
Dai bana. Yaani mimi mwanangu jue naona kama vile inatosha.
Tuwape hata pole kwanza.
Naona kama inatosha. Maana hicho kipigo nitachowagea, nitawagea pole after game. Jitahidi hata kama game itaisha saa ngapi. Tuonane, maana nitakuwa nina ngao muda huu afu nitakuwa na morali sana.
Bwana, pale kwenu kuna ule ukuta wa Yeriko, Chekondo.
Ya Chimaloni mtu na nusu. Yaani huyo Alisalim pale nyuma ana amani iliyojaa kabisa kwamba Chimaloni anazima ngoma inaanza tena. Yaani kila hatari zote zinaisha kwa Chimaloni, anampa mwana wa Inonga, safari inaanza. Kwa hiyo niamini tu kwamba niamini ninachokwambia kwamba tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri kwa ujumla, tunakwenda kufanya vizuri leo, tunachukua ngao ya jamii. Hiyo ndo kauli mbiu yetu. Tumekuja kuchukua ngao ya jamii biidhnillah, insha Allah, muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Bigi, unajua na yule Alisam sasa hivi ana mzaha kabisa.
Na jana tumeongeza goalkeeper mwingine kutoka Morocco kwa Nabi huko. Sisi tuna balaa mwanangu. Kwa klabu bingwa wa Morocco sisi tumepokonya goalkeeper. Afu bosi wetu mwenyewe haongei sana.
Alafu ile timu imechukua ubingwa.
Anatia kibunda. Oh, waambie sio wanasema oh Brazil daraja ngapi afu tuambie yule pale daraja ngapi. Waambie mabingwa wa Morocco.
Kaiba ubingwa Morocco.
Wamuulize Nabi.
Mmempokonya golikipa pale pale.
Ya kazi wanayo.
Bwana, leo hii bwana, wewe kama Bigi una nini cha kuambia wana Simba wenzako?
Niwaambie wana Simba wenzangu waongeze madua, wawe na amani kwamba muda ukifika ngao tunachukua inshallah.
Kuna mwana Simba ambaye ana hofu.
Nadhani kama ana hofu aondoe hofu. Tuko Mkwakwani kwa ajili ya wanasimba, kuwakilisha wanasimba wenzetu ambao hawajabahatika kuja. Tumekuja kuipa support timu yetu. Hakika kabisa ninachukua ngao.
Juzi nilikuwa unajua mimi niko hapa muda mrefu tangu ile Jumatatu nilikuwa napiga story mtaani humu.
Yeah. Yeah.
Kuna mwenyeji akaniambia uwanja wa Coast, uwanja wa Tanga huu anayeweza kuutumia ni Simba na Coast peke yake.
Yeah, huo ni ukweli haupingwi. Huo ni ukweli haupingwi. Labda wakutane Yanga na kiande mwingine, lakini wakikutana Simba na Yanga sisi tuko nyumbani mzee. Hiyo ndio jambo la kuambia.
Kwa nyinyi Coast hapa ni kama hapa Tanga ni kama nyumbani.
Yaani sisi hapa ni nyumbani, alafu tumekutana na mtani wetu leo tunamalizana naye, tunachukua ngao akajipange kwa mengine.
Juzi lakini hamkufunga goli lolote, vipi?
Hilo swala la juzi wewe juu leo sisi tumeamka vipi? Ndio maana nikasema leo hatuuzi kodi. Tusubiri muda ufike, kila kitu kitakuwa hadharani.
Na uhakika mnawamaliza wale.
Kila kitu kimeisha mzee. Kuwa na amani, muda ukifika tunachukua ngao.
Bigi unanitisha ujue, Bigi unanitisha ujue.
Kuwa na amani.
Bigi.
Bigi uongo. Bigi
Unanitisha ujue. Bigi ananitisha afu anaondoka. Bigi ananitisha.
Bigi ananitisha afu anaondoka. Hebu tuongee na Mzaramo hapa wa Yanga mwenyewe tumsikie anasemaje bwana, mambo vipi?
Piga saa 2:30 hapa. Nikamwambia nimetangaza mgambo wangu hapa, baba na mwana, Kiwale yuko wapi? Mgambo mwingine Kiwale, nimemweka Kisugu amekuja, ametangulia Mzaramo. Kwa waziri mkuu mtendaji mkuu ndio nimeingia jana. Sherehe yote ya serikali wanaanza mgambo, alafu wanafuata rais. Kwa nimekuja sasa mwenye timu yangu. Nimekuja mwenye mpira yangu. Sasa lazima tuambie watu wa Tanga. Tumekuja katika jambo moja. Tunaenda kuweka historia mpya katika ardhi za Tanzania. Mtani kupigwa mara tatu mfululizo katika ngao ya jamii anaenda kupatana leo. Tuliwaambia hawa watuambie kwa nini mtani, kwa nini Tausi ni mzuri aliwi, watatuambia. Tulikuwa tunasema hivi hawa wamewadhulumu Singida. Sasa Singida wana ndugu zao, wana mkubwa wao. Sisi kama wanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, kwa sisi lazima tuwasaidie timu ndogo ndogo kama Singida na kina Azam. Sasa Singida wameleta malalamiko. Wamesema wamedhulumiwa, wamechinjwa hadharani, dunia imeona, Mungu ameona na malaika ameshuhudia. Tukasema kilio cha Singida, sisi kama wananchi na kama wakubwa katika nchi hii, ndio kama timu bora katika nchi za Tanzania na nchi za CECAFA, ni lazima tuwasaidie Singida. Sasa mtani ameingia katika kona. Alivyoingia katika kona nitamuonesha. Mara ya mwisho mtani katika ngao ya jamii alikufa chuma 2-1. Baba alikimbia kuvaa medali, Mo alikimbia, wachezaji wa Simba akakimbia. Sasa kwa pila lao lile pila nyanya chungu ambao la juzi wakakutana na timu ya Yanga inawapiga pia sex football na kuhakikishia Mungu anaona na malaika anaona. Mimi ni mtoto wa kwanza na mimi sijawahi kusema uongo. Miaka yangu yote 60 sijawahi kusema uongo. Leo nakupa goli 1-0 katika.
Hebu mwambie kitu.
Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kweli kwenye ngao ya jamii ameshanifunga mara mbili. Sio hivyo? Hii mara ya mwisho namwambia kabisa. Katia mguu hapa ardhi ya Tanga. Bwana leo anaondoka Kaloa. Ananyeshewa.
Anakuambia mchezo dhidi ya Singida kama mbeleko umetumika kukupitisha leo kucheza finali.
Sema ukweli wewe na Mungu.
Ule mtego.
Wewe ni mzangu, wewe sema ukweli.
Sikiliza, nasema kweli. Mimi naongea kweli.
Sema ukweli, Mungu anakuona, Mungu anakuona.
Subiri kwanza, ndio Mungu ananiona. Mchezo wa Singida. Kwanza football balance. Sijui unielewa? Hapo subiri kwanza. Football balance. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi kwanza ya wachezaji pia tukaweka nje kuwapumzisha kwa sababu tulikuwa tuna uhakika. Umeona?
Haina uhusiano wote, amekuuliza hivi.
Tukamsogeza.
Amekuuliza swali jepesi. Mechi ya Singida anakuambia kuna mbeleko imetokea. Wewe umesikia, wewe unatakiwa ujibu swali hilo.
Subiri kwanza.
Acha kuniambia wachezaji
Hamna mbeleko pale. Hamna mbeleko. Refa kafanya kazi yake. Unajua refa yule, unajua kasomea urefa. Ana akili zake timamu ujue. Kafanya kazi yake ipasavyo. Umeona?
Leo siku ya Jumapili ujue leo.
Haja balance uhakika kabisa. Yaani hajakosea kitu chochote. Kwa hiyo kuna namna mpira unavyochezeshwa. Umeona? Kwa hiyo kuna foul huko anapiga huko, kuna foul kuna nyingine anafanyaje? Anapeta. Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Sijui unanielewa? Kwa sababu ni timu kubwa ndio maana kuna vitu vidogo vidogo vikifanywa na Simba vinaonekana vinachukuliwa kwenye jamii kwa.